Makalio kuyo anachinjwa ndio na geto ndo machinjio, kuyo analiwa kuyo na makalio kuyo anachinjwa.
One more time again, BugaboTv. Asante sana kwa mtazamaji wa BugaboTv unatazama kupitia YouTube. Asante kwa kusubscribe, lakini pia kwa kushare na kucomment. E bwana, pia Instagram tunapatikana na Facebook. Mimi naitwa Mjuja Ale Mo Kilimanjaro boy, a man himself from the highest peak of Africa, I mean Kilimanjaro. Topo kabisa hapo juu tunapoishi sisi. E bwana, this is High Table, sehemu pekee ambayo tunakaa, tunazungumza, tunapiga story na wanangu. It's all about stories za industry nzima, entertainment kwa ujumla na maisha. E bwana, today I got blessed, I got luck, nimekutana na my brother Bad Bama.
Woza.
Wagwan.
Kama ji.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa nini.
Harakati zinasemaje? Kwanza hongera 2025.
Yeah, thanks bro.
Umeupokeaje mwaka?
Yeah, nimeupokea fresh kabisa nini, madude nini kama kawaida yanatoka nini. Si unajua mwaka mpya huu tena hii 2025 wa unyama.
Yeah. Bwana, Bad Bama ni mmoja kati ya marapa wakali sana. Nikimwangaliaga Bad Bama namfananisha na Conboi. Wewe mtazamaji niambie, huyu jamaa sio kama
Sio kweli, sio kweli. Japo watu wananifananisha kweli na Conboi, lakini kwa mbali sio ile, sio sana. Ukimzingatia sana Conboi na mimi ukinizingatia unaona ni kweli muonekano wa mbali sio ile kabisa tunafanana. Sababu mimi ni tall pia.
Bwana.
Yeah.
So Bad Mama, let us talk about mziki wa hip hop. Wewe ulianza vipi kuwa na passion ya mziki na hip hop?
Yeah, muziki wa hip hop bana, mimi kwa na passion nao toka kitambo kwa sababu nilikuwa nasikiliza mabro wanafanya. Nimeanza kufanya toka niko shule ya msingi, yani mimi na freestyle niko darasa la 4. Kwa hiyo ni kitu ambacho na passion nacho toka way back.
Hapa hii town msanii wako wapendwa ni msanii gani kwa ma legendary?
Yeah. Kwa legendary hapa town bana, Fido pia anapush kazi vizuri. Fido ni mayanko unajua.
Afu ushai kuniambia hicho.
Yeah.
Afu nimesahau.
Yeah.
Wewe na Fido ni vipi? Unasemaga Fido uliniambia ni anakuita mjomba kwako.
Yeah, yani mimi ndo namuita yeye mjomba.
Mjomba.
Yeah.
Imekuwaje hapo?
Yani ni mambo ya family sana, inabidi niongelee mambo ya family, lakini Fido ni anko wangu. Yeah, nadhani pia yeye nishamwambia na anaelewa hicho kitu kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, alikuwa labda hajanizingatia, ila mimi mpaka nakuwa najua kwamba yule ni anko.
Mshakutana mnasalimiana mkikutana hivi
Yeah, shakutana sana nini. Shatisha kwenye vichupa vyake, nipo mule natisha sana.
kwake wewe unaenda kama kwa mjomba yani.
Yeah, kwake anatimba kama anko nini fresh.
Sasa kumbe wewe kwa hiyo anakuita mpwa.
Yeah, mimi ni mtoto wa dada. Yeah.
Nakubali sana. Much respect kwa Fido Vato.
Yeah.
Moja kati ya ma legendary wanaofanya vizuri sana. Chuga hiyo anakuambia ni ngoma ya taifa.
Yeah.
Ona wewe ukiambiwa nitajie niekee top list yako ya ngoma 6 bora hit zinazotokea hapa Arusha. Ngoma 6 bora za hit zinazotokea hapa Arusha namaanisha kuna zile Mangomo, kuna ile hii Chuga hiyo, kuna
Yeah. Chuga hiyo. Kuna nyingine ile Mbulula.
Mbulula.
Kuna Kababa yeye Chinbiz. Yeah, kuna nyingine ipi ambayo imeenda viral, kuna nani ya watu wezi. Ile ni worldwide kabisa.
Hizo ni top 5.
Yeah, hizo ni top 5, yani ukigusa bado moja. Kuna nyingine ambayo imeenda viral, kuna Stop Rhymes style 3 pia ile ni worldwide, yani ile haipingwagi.
So hebu tuambie sasa, wewe sasa hivi una mipango gani kwenye harakati zako za muziki?
Yeah, nadhani mpango wangu mkubwa kabisa kuachia
Itakuwa ni albamu yako ya pili au ya kwanza?
album ya kwanza yani kabisa kwenye maisha yangu ya music. Itakuwa ni albamu yangu ya kwanza mwezi wa pili, kwa hiyo watu wakae tayari wasikilizie.
Usha rekodi ngoma kama ngapi?
Mpaka sasa hivi kuna track kama 11.
Na moja. Kwenye hizo track kuna wasanii umewashirikisha?
Yeah. Yeah, wasanii wapo nimewashirikisha Chuga hapa na nje ya Chuga.
Nje ya Chuga kuna kama kina nani?
Kuna mwanangu wa kuitwa V-Slick, huyo ni new generation. Yeah, kuna collab ambayo bado haja confirm na Conboi. Yeah, kuna collab pia ya, yani ni mimi tu Chinbiz. Yeah. Kwa nadhani watu wakae tayari kutegemea vitu vikubwa kutoka kwa Bad Bama.
Hapa Chuga, Homeboy.
Homeboy hapa kuna collab ya Mayanko Fido Vato, nasikilizia tu akitani nini ile Tuonane, yeah.
Humo. Akitoka tu Mambele yupo Ulaya sasa hivi Ujerumani.
Toka tu mbele. Yeah, nyingine ambayo nataka kumsurprise mwanangu mmoja wa kuitwa Game Boy. Yeah, nataka nimsurprise pia, atakuwepo na yani itakuwa hivyo pia kama atatisha itakuwa unyama. Yeah. Nadhani mwingine ambaye itakuwepo itakuwa surprise.
Lengo la album, kutoa albamu yako ni nini?
Nataka kupush pia kazi zangu, nataka watu wanijue Badi Bama ni nani. Ya, maana nimesha struggle sana mpaka kufikia hapa. Mimi na tuzo unajua ya hip hop.
Tunzo ya hivi
Hiyo tuzo nimepewa huko nilipotoka kwa sababu kulikuwa kuna mashindano. Yaani kulikuwa kuna tuzo, wanatoa tuzo yani. Ya, za ya.
Nashaelewa. Nataka nijue ni aina gani ya tunzo ili watu wajue kwamba Badi Bama kumbe ana tunzo hii.
Ile ilikuwa ni Kondoa Inspiration.
Kondoa.
Yeah. Ilikuwa Kondoa Inspiration.
Kondoa inspire. Kwa hiyo ndio mna inspire watu kutoka Kondoa.
Yeah, kwa sababu nilikaa pale kikazi, yeah. Nilikaa kikazi pale nikaa nafanya na harakati zangu. Kuna track nilirekodi pale mahali kulikuwa kuna studio. Ilifanya vizuri, kwa hiyo ikaonekana mimi ni rapper mzuri pale ya KD.
Sio mbaya, nakubali sana.
Yeah.
Wasanii wa hip hop kama muziki unakuwa unalala hivi, kuna sometime kama wanazidiwa na muziki mingine. Ni kweli hicho kitu kipo kwenye industry yao inakuwaje, au wasanii wa hip hop kwa sababu ni wachache?
Yeah. Wasanii wa hip hop si wachache, wasanii ni wengi. Sema mziki unajua umebadilika sana. Kuna mziki ukifanya unaonekana uko serious sana, yani wewe unajua bana, uko serious unajua. Ila kuna mziki fulani watu wanautaka sasa hivi, unajua yani watu washasikiliza vitu vingi sana. Kuna maisha ambayo tena mtu hawezi kumuimbia wakati yeye anaishi hayo maisha. Na sio siku hiyo tu, sio kwa siku hiyo anaishi, ni toka alipotoka huko anayajua hayo maisha. Tena bado unakuja kumuimbia. Mziki umebadilika sana, ni ujanja fulani tu wasanii wanakuwa nao kutengeneza content ambazo zinaenda. Yeah.
Kwa yale mambo ya mikazo nini, hip hop ngumu.
Hip hop ngumu yani ndio hivyo sasa, utachania masela ghetto. Sio kama ni mbaya, ni nzuri, lakini ni hip hop, ni nyimbo ambazo utakuwa unafanya mnasikiliza na wauni. Unajua zile mnasikiliza na masela. Labda ufanye content sawa hip hop, lakini content ufanye manyimbo fulani hivi yani ya kueleweka. Yeah.
Okay, twende hapa. Country Wizzy na Mone Central Zone, unaenda mji gani wewe?
Country Wizzy na Moni au ni mabraza pia unajua. Hapo mimi nitampa Moni.
Nampa Mone Central Zone.
Yeah, nitampa Moni mboy, maana Moni ni Domtown, si unajua mimi mwenyewe na represent Domtown.
Majengo sokoni.
Majengo sokoni ya unyama kibao.
Au sio?
Yeah.
Eh bwana, nakupa mji Lunya Conboi, unaenda wapi?
Lunya na Conboi. Lunya na Conboi. Mimi namsikiliza sana unajua Conboi. Yeah. Ko Lunya namsikiliza, lakini Lunya ana fame yake tofauti na Conboi. Unajua Lunya ameenda mbali zaidi tofauti na Conboi.
Yeah. Ameenda mbali kivipi unavyosema hivyo?
Ameenda mbali kwa maana yani muziki wake sasa hivi anaupromote pia mbele zaidi. Haangalii bongo. Afu anafanya muziki ambao ana collab kibao ambazo Conboi hana. Unajua zile. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani amesha move yani. Ya, kuna hatua ame move zaidi ya Conboi. Japo Conboi ni mkali, ana magreen, ana mahit. Yeah.
Conboi mwenyewe ni kama international fulani like.
Yeah, ni international kabisa Conboi, lakini kuna utofauti wa Conboi na Young Lunya.
Nakupa mji wa tatu.
Yeah.
Twende hapa kwa Young Killer, hapa Dogo Janja. Chalia ngare naye.
Sasa hapo mbona iko wazi kabisa. Yaani au kwanza unajua sasa hivi wamerelax fulani hao wote wawili.
Yuko Young Killer.
Hao ni mabraza ambao wanakula bata sasa hivi.
Young Killer amerelax.
Haja relax kivile, ila yani anafanya kama fresh ya muziki wake sasa hivi, yani sio kama anataka kukamia.
Dogo Janja amerelax.
Unajua kashajipata yani kwa kiasi fulani.
Eti mwanangu, eti umejipata Young Killer. Eti hutaki kukamia siku hizi.
Kuna kiasi fulani kajipata bro.
Kivipi unasema hivyo?
Ana stress kama ambazo kuna wasanii fulani wanazo, labda stress fulani za kuingia studio, kushuti, kufanya, yani yeye ndo aamue sasa kukaza kukamia au vipi. Ya, pia Dogo Janja ni yeye mwenyewe. Jina fame anayo kubwa, kila ana fame kubwa, yani ni wenyewe waamue kukamia, yani kwamba kuonyesha kwamba kazi kazi.
Poa. Unaenda mji gani? Dogo Janja, Young Killer.
Mimi naenda kwa kila direct.
Kwa Young Killer.
Yeah.
Tunaenda Young Killer.
Yeah.
Twende kwenye muziki sasa, waimbaji.
Wanaobana bana.
Wanabana, nisema wanaobana bana, Nay wa Mitego wa pili usijui. Twende kwa hawa wasanii. Diamond Platnumz, Alikiba.
Bigi anakimbiza. Diamond anakimbiza.
Diamond anakimbiza.
Alikiba namkubali brother, ni anatoa ngoma kali all time. Yaani ngoma zake ni kali. Yaani ni wewe tu amue kumsikiliza. Diamond unajua ni moto ule ule. Yeah, hit baada ya hit. Sasa hivi ni ma holiday.
Twende kwa watoto zao. Hapa twende kwa Rayvanny, hapa Harmonize. Unaenda kwa Chui au kwa Tembo?
Ah bwana, Harmonize ni mbaya. Harmonize mbaya, Tembo ni mbaya sana. Mimi namkubali. Wote ni wakali ila Tembo mimi namkubali. Namsikilizaga pia sana. Wote nawasikiliza ila Harmonize mimi namkubali. Yeah.
Wasanii wanaotokea Arusha wanatakiwa wafanyaje sasa ili wafanye vizuri kwenye muziki?
Wasanii wa Arusha ni kutafuta content ambazo zinahitajika dunia nzima, sio Arusha tu. Unajua kuna wasanii,
Kumbe wasanii wa Arusha wanatafuta content za Arusha tu.
yani mimi nimesoma kidogo gap fulani, naona wasanii wengi wanafanya muziki tu hapa Arusha. Yaani wanaamini akifanya tu hapa, akisha trend hapa akawa star hapa, basi mi star, lakini wana relax, lakini sio hivyo, watu wana kiu yani. Kama mimi Chuga hapa ni kwetu, lakini sio mzawa wa hapa. Mimi nimezaliwa Dodoma, nimekulia Dodoma, lakini wazazi wangu wana asili ya huku pia. Ndio maana unakuta Fido ndugu yangu. Yeah. Sababu mimi mamangu ana mixer, yani mamangu mimi ni colored, yani Muhindi Mswahili. Yeah.
Boye shombe shombe.
Yeah. Ndio maana kuna kaundugu hapo na Bwana Rambo.
Wanakwambia msanii ni mtu pekee ambaye anaweza kufanya chochote kile kwenye jamii.
Yeah, msanii ni kioo cha jamii.
Hiyo ni kioo cha jamii.
Yeah.
Wewe kama msanii una kitu gani unakiona kwenye jamii unatamani ukiuzungumza?
Kwenye jamii. Mimi nafikiri ni kuna ujumbe tu ambazo natakiwa nizifikishe kwa watu. Aidha kwenye nyimbo zangu nazofanya au kwenye concept zozote zile. Natakiwa kuna vitu nionyeshe kwenye jamii. Kwa sababu mimi na jamii naishi na jamii sana yani.
Kwa kuonyesha kwa jamii ni kuonyesha chochote kile.
Kitu ambacho kinaweza kikawashawishi kwa maendeleo, lakini yeah, sio tu ili mradi ya kwa manufaa kwa manufaa.
Sio chuchuma. Bwana, so tunamalizia interview hii, mambo mawili machache ya kuzungumza.
Yeah.
Wewe Badman uliniambiaga umezaliwa tarehe 1 na Conboi.
Yeah, tunashare tarehe 22 mwezi wa 7, yeah.
Na Conboi. Tarehe 20,
2 mwezi wa 7.
unajisikiaje hilo jambo?
Amazing, alafu na watu wananiambia nafanana naye. Yeye mwenyewe nadhani anashtukaga, yani maana nilipost siku ile ya birthday yake na nikamwashtagi pale nini, na akaona amazing. Huyu mjumbe tunashare mpaka tena na tarehe. Yeah, kwa hiyo ni unyama tu, ni blessing.
Ni unyama. Ni blessed.
Yeah.
Watu wakitaka kukupata wanakupataje?
Yeah, mimi watu wakitaka kunipata, mimi napatikana kwenye platform zote kama Badi Bama. BADI BAMA, Badi Bama. Ya Kiswahili kabisa yani.
Ya Kiswahili kabisa.
Yaani imenyooka Badi Bama kabisa.
Kiswahili kabisa. February anakuambia anaachia albamu yake mpya, jina ameliweka Secret.
Yeah. Yeah man.
Mimi naitwa Mjuja Alemo Kid Makiar Boy. Shout out to the Bugabo viewers anayetufuatilia kupitia YouTube, subscribe, comment, like, share, lakini pia hapo Instagram usisahau na Facebook pia ingia humo ndani, share, like. Bwana, behind the camera always my brother from another mother, man who made this every day every time, selector, engineer mkali sana, heshima kwake sana. High table tulikuwa na Bad Bama.
Yeah.
Tumezungumza mengi sana. This is how we do it for the people. We out.
Yeah man. Bell.